Pia amekubalika. Kwa hiyo wala mtu asione shida, ndivyo alivyo maisha. Mnaweza mkazaliwa watano, mmoja akafanikiwa. Ametokea wapi? Ametoka kwenye familia hiyo hiyo. Ndio maana hata akirudi nyumbani anawatembelea anakuta pale nyumbani ndugu, kama kuna kiti kimoja mama atasema mwache mdogo wako akae kwenye kiti, hajazoea. Sio hajazoea. Amezaliwa hapa hapa. Sasa maisha yake yamebadilika. Mungu ametengeneza mpenyo. Kama kitanda kimoja utalala chini, mdogo wako alali kitandani, hajazoea ujue. Sasa usitengeneze chuki. Mnaweza kuzaliwa watano, mmoja akatokeza. Maisha yake yakawa mazuri sana mpaka mkashangaa mwenzetu imekuwaje? Huu ndio utaratibu wa Mungu kwenye maisha na utaratibu wa kibiblia ujue. Watoto wa Yakobo wale Yusufu ndo amejitokeza, alafu akasaidia ndugu zake. Badala ya huyo wenyewe kumpiga vita, itakiwa waende naye, maana atakuwa msaada kwao. So unaona wameenda kupata chakula Yusufu alipouzwa, kumbe wao wanamuuza, wanauza gara la chakula. Kuna watu gara la chakula kwenye maisha. Mnamuonea, kumbe huyo ndo angewasaidia. Mzaliwe watano, mzaliwe sita, mmoja lazima achomoze kwenye maisha. Lazima afanikiwe. Ameanzia, amekulia hapo hapo. Mmekaa wote hapo, mmekaa kwenye mikeka, mwenzenu mtamuona maisha mazuri. Mnaanza kulima hapa pamoja, mmoja lazima atangulie. Ametuzidi wapi? Huyu mbona tulianza wote pamoja hapa, yuko mbele. Mashindano ya mbio, mmoja lazima atangulie. Hayo ndio maisha yalivyo. Lazima tufike mahali tumbariki aliyebarikiwa ili na sisi tubarikiwe.
Tule kupitia
Kanuni ya Biblia, ukimlani aliyebarikiwa nao unalaaniwa. Kwenye Mwanzo sura ya 12 Mungu anamwambia Abrahamu, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulani atakulani. Shida yetu zile kulani watu waliobarikiwa. Tena wamebarikiwa kihalali, Freemason huyo anakwenda kwa wacha. Na wewe nenda, kwani Freemason hawapo? Wewe nenda kajaribu.
jaribu.
Wewe ukae umaskini, Freemason wapo? Unakuwa umaskini ndio ushafeli ujue. Unamtafutia kumchafua majina yote Freemason, maana yake Mungu hawezi. Wanaweza Freemason. Hiyo ndio kufuru ujue. Yaani mtu yote akifanikiwa, hata mtumishi wa Mungu akifanikiwa Freemason, unajua alikotokea. Hata wa makanisa wanatoka mbali, anaanza na watu wanne watano mpaka hela yake inatumika. Sasa amefika mahali pazuri Freemason. Na wewe nenda kwa Freemason. Kwani Freemason hawapo? Badala ya kumbariki aliyebarikiwa ili tubarikiwe, tunamlani aliyebarikiwa. Na sisi tunalaaniwa mambo haya. Kwa hiyo Mandonga, Mungu amefungua malango ya kubarikiwa. Amemtengeneza kama picha ya boxing Tanzania. Mhamasishaji wako mabondia wazuri sana. Lakini yeye Mungu amemleta kama kuhamasisha boxing. Ni majira na wakati, hiyo kitu itapita. Ni wakati wa Mungu ameruhusu. Basi tumbariki, tumtakie mema, tumnenee mema. Halafu na Mungu sisi atatengeneza safari yetu ya maisha.
Okay, mpenzi mtazamaji, tupo nyumbani kwa mchungaji wetu Hananja. Kazi yake kubwa ni kuhamasisha turudi kwenye mstari, kama ulivyosikia kwamba amewasaidia vijana wengi ambao walikuwa wanapinda pinda njia bwana. Mchungaji, 2022 uliweza kuwasaidia vijana wengi sana waingie kwenye ndoa, lakini kwa mwaka 2023 tunaupokeaje?
Kunahitaji mafundisho, mambo ya ndoa yanahitaji mafundisho. Kwa hiyo kama hivi vyombo vya habari vinatoa elimu ni vizuri. Hatuingii hivi hivi tu kwenye ndoa. Ndio maana unasubiri umri, unasubiri wakati, uweze ukazaliwa ukaoa. Watu wote watashangaa, ni mchakato huyu. Na tunahitaji hiyo kuwasaidia, ni kweli mafundisho. Wapate mafundisho. Watu wanafarakana, wanaachana, hakuna mafundisho. Sio kwamba vijana hawatakani, hakuna mafundisho ya kutosha. Unawezaje kumpenda mtu baadaye umchukie? Kwa hiyo tunahitaji kuwafundisha, kukaa nao. Ndio maana na taasisi nyingi. Mimi mlezi wa Real Life Ministry wa vitoto vidogo vinavyotelekezwa. Mimi mlezi wa Matsapa English Medium, nilienda kama mgeni rasmi. Mimi mlezi The Glory School Iringa, ndio shule ya kwanza mkoa wa Iringa, Mafinga pale. Mimi mlezi wa taasisi ya wazee, mimi mlezi. Mimi mlezi wa taasisi ya mafamasia, manesi na madaktari. Mimi mlezi, wamenifuata baba. Tumeandika kitabu Jifunze Dawa za Kulevya na rafiki yangu Sweetbet. Tunawaomba watu watusaidie kuprint, tunagawa bure, watu wapate elimu. Tusihangaike na hao walioharibikiwa kwanza, tuwazuie kwenye vyuo na mashuleni wasiingie kwenye dawa za kulevya. Mimi mlezi wa Testimony College Madale, mlezi. Wote huko tunafundisha, tunatoa elimu. Chuo cha unesi, ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria na wakina wakili Msomi Silayo. Mimi mlezi wa Bethel Radio, japokuwa kuna makanisa mengine wanakasirika ukisema hivyo mimi mlezi, unajua Bethel Radio sharika zetu hizi. Wanasema mpate nafasi hapa mlezi wenu akiwa Hananja, unaona? Wewe wanaona kama vile unafanikiwa sana ujue. Lakini mlezi wa Bethel Radio. Mimi mlezi najenga Sober House Kibaha. Mlezi wa viziwi na mabubu Kilolo Iringa, mimi mlezi. Tunatengeneza sabuni. Mimi mlezi pia wa taasisi ya ujasiriamali. Tunawafundisha watu kutengeneza sabuni, tunawafundisha kutengeneza funza.
Kwa ajili ya chakula cha kuku. Tunanunua inzi 150,000. Kazi inzi 150,000 wa kutengeneza funza.
Mnanunua?
Kaulize pale Chalinze KKKT kwa mchungaji, kwa mkuu wa jimbo Joseph Chuma. Tumewafundisha kutengeneza sabuni. Hakuna kuimba huku bila hela. Tunahitaji watu wenye hela. Vijana wengi hawaendi kanisani, hawana hela za sadaka, wanaona aibu. Nasema sasa hapa hatuwatengenezi mambo ya kwenda mbinguni. Mbinguni bado. Tuwatengeneze hapa duniani pia kuwa muwe na hela. Mnunue madhahabu, mnunue vitu vizuri, alafu mtoe sadaka ili kanisa lijengwe, mtoe kodi, serikali iwatengenezee mazingira, muende mbinguni baadaye. Kwa hiyo pale tumewafundisha watu kutengeneza sabuni za vipande nzuri. Ningekuja hapa nilikuja nayo moja. Siku moja nitakuonyesha, chukua ukafulie. Kwa hiyo sisi hatuishii kuzungumza neno la Mungu na habari ya ndoa, pia na maisha ya ujasiriamali, maisha ya kufanikiwa. Maana Biblia inaandika kwenye waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Ukifanikiwa kiroho lakini kimwili hoi, hapo tumeisha. Tumefanikiwa kimwili, kiroho tabu, hapo tumeisha. Tena Biblia inaandika kwenye Rumi, anaandika vizuri kwenye Ayubu sura ya 8, anaandika kabisa, na utakuwa utastawi kama mti mbichi, unaona, katikati ya jua na mizizi yako itasonga songa chuguu. Ayubu sura ya 8 mstari wa 16 na 17. Kwa hiyo tunatufundisha pia vijana hawa wajiandae maisha ya kustawi. Maisha ya kujiandaa kwa ajili ya ndoa. Bado tunaendelea na mafundisho yetu hayo, kuwapa elimu juu ya maisha ya familia. Ndoa ndio mahali ambapo mtu anaishi muda mrefu. Unaoa ukiwa na miaka 25, utaishi miaka karibu 80. Muda mrefu unaishi na mke na mume. Panahitaji maarifa, panahitaji ufahamu, panahitaji kujua mambo mengi. Kwa hiyo bado tunaendelea na elimu yetu hii.
Okay. Kitu gani ambacho huwa kinakukera endapo unamfundisha mtu au unatoa mafunzo mbele ya hadhara alafu vijana hawayapokei?
Mimi sio kazi yangu kupokea. Mimi ni kama mvua inayotoka mbinguni, inanyesha, unaiari kinga uacha. Mimi kazi yangu kunyesha kama mvua. Mimi kama mbegu natupa shambani. Habari ya kupokea ni habari ya Mungu na mtu binafsi. Watu wengine vile unavyoona kama wanafanya mzaa ndio kupokea kwao. Kupokea hatufanani. Mwingine utamwona kama anazingatia kumbe hayupo. Amehama au unaongea naye pale kumbe yuko Kitonga anarudi kwao. Mwingine yuko Mombo ujue. Kwa hiyo kila mmoja pale anapokuja ana namna yake ya kupokea. Wengine kama mzamzaa ndio wamepokea. Na watu wote hawapokei jambo moja. Kila mtu ana kipande cha kupokea. Kwa hiyo usilazimishe tangu umeanza mtu akusikilize. Mwingine ana kipande kidogo tu. Mwingine ataondoka pale atasema mzee si amemtoa wapi? Ndio amepokea hivi. Na atakutafuta ujue. Namna ya kupokea ni habari ya Mungu. Mimi ni kama napanda mbegu. Usilazimishe watu wapokee kwa nguvu, utapata tabu. Wewe toa mafunzo tu. Mimi ni mpanzi, narusha mbegu. Imeangukia wapi? Hiyo ni kazi ya Mungu. Ni kama vile naenda shamba kupanda mbegu, si subiri yote. Mbona utaota au wote? Mimi naenda kulala. Habari ya kuota ni habari ya Mungu hiyo. Kwa hiyo habari kwamba huyu amefanya mzaa, huyu hajapokea. Mimi kazi yangu mafundisho tu. Nafundisha, nikimaliza pale namshukuru Mungu. Wakipokea hata wawili Mungu atukuzwe. Maana wale hujawaajiri, hujawaleta wewe, wamekuja kwa mapenzi yao. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kufundisha kijana na kusikia sio jambo la siku moja. Ndio maana milango ya makanisa iko wazi kila Jumapili. Watu wangekuwa wanasikia wangetubu Jumapili inatosha, tungefunga. Lakini kila Jumapili wanarudi wanatubu tena. Habari ya kusikia sio jambo la siku moja. Tena wanatubu wao na mchungaji wao wote. Wanaojiona kwamba kila Jumapili milango iko wazi. Na mchungaji anatubu. Wote mnatubu. Kwa hiyo kusikia sio jambo la siku moja. Shida yetu wakati mwingine tunafikiri kwamba mtu atasikia tu mara moja. Hata wewe mwenyewe usikii mara moja. Unaambiwa mambo mengi kwenye maisha usikii kwa mara moja. Tunafuuliza kusema. Mwanadamu anatakiwa kusema jambo lile lile kila wakati. Tumefundishwa sisi kina Livingstone tangu sisi mpaka nyie mnafundishwa leo. Mpaka nyinyi leo mnafundishwa. Hesabu 2 jumlisha 2 haijabadilika uje. Ukiingia shule utaandika hiyo 2 jumlisha 2. Hawasemi sasa ushasikia bwana tunabadilisha 2 alafu unageuza sijui jumlisha 9 iwe 4. Hamna hiyo. 2 jumlisha 2 mpaka parapanda itakapolia, mpaka dunia inaondoka. Tunarudia yale yale, unafuliza. Wazazi wengi wamefeli. Watu wengi hata watumishi tumefeli, tukafikiri tukisema hapo inatosha mara moja. No, no, no. Ubongo wa mwanadamu anapozaliwa tunasema kama karatasi nyeupe. Tunaendelea kuandika kila wakati. Tunasema na vijana wetu kila wakati bila kuchoka. Tunasema na mke kila wakati bila kuchoka, kwa amani. Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa, Paulo anakiandika kwenye Waefeso, anasema na injili ya amani. Hizi shida yetu hatuna mazungumzo ya amani. Tunaweka amri. Hata polisi wana msemo wao mzuri, tii sheria bila shuruti. Wanakuambia tawanyikeni mara ya kwanza. Hawasemi mara moja.
Tawanyikeni jamani, nyie mpo tu tunadai haki zetu. Hawapigi kwanza ujue. Tawanyikeni. Wanarudia tena kusema mara ya pili, tawanyikeni, unaona. Bado mpo tunadai haki zetu. Wanarudia tena mara ya tatu. Hawasemi mara moja, tawanyikeni. Wanarudia mara tatu, wanafuliza, pengine hujasikia vizuri. Pengine una uwezo wa kushika hafifu ujue. Unashika kwa tabu. Kwa hiyo mimi utaendelea kusema. Tutaendelea kusema, na sio sisi tu kusema, vyombo vya habari viseme, wazazi waseme, wasichoke. Tusichoke. Hawa vijana ni wageni duniani. Mimi na miaka 60, wewe duniani mgeni, kukosea ni haki yako. Hata hapa kwangu umekuja, washroom mpaka nikuonyeshe. Ukijiingilia ovyo hapa mgeni utaingia chumbani kwangu. Kwa hiyo nyewe wageni duniani, kukosea ni sehemu yenu ya maisha ujue.
Okay. Mchungaji, umekuwa na utofauti sana wa kufundisha kuhusiana na haya mambo ya mahusiano. Asilimia kubwa watu wengi sana wakawa wameipokea utofauti wako kwamba unafundisha kama mzaa mzaa au unafundisha kama wanacheka, lakini watu wanachukulia kama kitu ambacho mchungaji huyu ni mtu wa tofauti sana. Ni kitu gani ambacho kilikubadilisha tofauti na watu wengine?
Kwani mazungumzo yetu tuko JKT? Sisi tuna mazungumzo ya amani, ndio ninachokuambia hicho. Hatuko JKT. Yule nazungumza naye sijamuona kama mtuhumiwa, amekuja tujengane. Sasa utakuwaje mkali? Yaani wewe umekuja hapa kunioje alafu mimi niwe mkali? Tunakuja kujengana. Taabu ya kwamba watu wanazungumza kwa ukorofi, anajiona yeye yuko sawa. Kwamba wale anawaambia wao ndio hawaelewi, mtaenda motoni nyie, mtaenda hivi mtakosea. Yeye anajiona yuko sahihi. Tuzungumze kwa amani. Na watu hii kwa amani hawajazoea ujue. Wamezoea kufokewa kila mahali. Bosi mkali ndio mtu wa maana. Mwalimu anayechapa chapa ovyo, wanasema mwalimu yuko makini huyu, anayetia fimbo. Huyo mwalimu sio yuko makini, amefeli. Amesoma psychology, philosophy, hapo anashindwa na mwanafunzi wa miaka 15. Hana bunduki wala hana rungu. Wengine wanatengenezea mazungumzo ya furaha. Hata Mungu amezungumza na kina Adamu kwa furaha. Adamu uko wapi? Hausema Adamu wewe utakwenda motoni, nitakutupa kwenye moto. No, uko wapi? Hakugombana naye. Alipoanguka bustani Edeni hata lugha yake. Muulize Yesu amekaa na Yuda Iskarioti. Ingekuwa sisi, unajua mtu anataka kukua angepona. Na hata utambulisho wa wanafunzi walijaribu, ni mimi Bwana. Wametumia utambulisho wa kisayansi, ni mimi Bwana. Yesu alikuwa aseme neno moja tu, ndio. Aliposimama Yuda, Yesu akamficha Yuda bado. Bado alizungumza naye, bado alimega tonge akampa kama mgeni rasmi anataka kumuua. Tunahitaji mazungumzo ya amani. Kufoka kujasaidia chochote hicho. Kuna kufoka unaweza ukaripia kwa jambo ni mara moja. Lakini sio kila unapomwona mtu umekuwa mkali. Ndio wewe unajifanya wewe mjuaji. Unajifanya wewe mtakatifu sana, unajifanya wewe ndio uko vizuri sana kuliko watu wote, unawafokea tu watu. Sio utaratibu. Kufokea watu wanashindwa. Ingekuwa watu hukumu au kufoka au mafarakano watu wanaogopa, jela singejengwa juu. Sasa hivi tunajenga tena jela. Tunajenga tena. Ukienda magerezani utafiti watu wanasema wafungwa wapya ni wachache, wanarudia vifungo kibao. Haijarekebisha mtu wa mazungumzo ya ugomvi na ukorofi, haijarekebisha mtu. Na ukimwona mtu kila wakati anapambana mgomvi kwenye